J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, niko na MTILASON. Tunaenda kuzungumza mambo ya kimichezo. Sisi tukiwa wawili hapa, basi wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako. Bwana, habari za weekend?
Safi kaka, kwema.
Kwema kabisa. Bwana MTILASON, tunaona hivi sasa baada ya Clement Mzize kubaki Young Africans kuna comment nyingi sana ambazo naziona kwenye mitandao ya kijamii. Mimi huwa muumini mzuri sana kusoma comment. Tuna chama chetu wenyewe tunajiita wasoma comment. Yaani sisi wenyewe tu comment. Ila nikiona MTILASON kwa comment kesho nitakwambia nimekuona sehemu fulani, yani nawajua watu wa kucomment. Comment ni nyingi, kuna za kupongeza, kwa nyingi za kukosoa. Kwa upande wa Young Africans baada ya kuweza kumbakisha Clement Mzize ambaye mchezaji anaongelewa mwenye thamani ya dola milioni. Sasa kuna watu wakasema Young Africans ni klabu ambayo inasema kama inazuia, inaweka ukuta kwenye mafanikio ya mchezaji kuondoka, au Young Africans huwa haiuzi wachezaji. Wengi tunasikia hata wana Simba mara nyingi ndio wanazungumza hivyo, mashabiki wakubwa wa Simba. Lakini pia unajua hizi ni klabu za yani sema utani wa jadi, maneno mengi vijiweni huko ndio story ambayo tunasikia. Je, ni kweli tunaweza kusema Young Africans huwa inang'ang'ania wachezaji, haiuzi wachezaji?
Sawa sawa, swali zuri. Kwangu mimi kuna kitu kimoja nitakiongelea kama mfano. Mimi nachoamini sio kwamba wanamng'ang'ania mchezaji asiondoke, bali wanajaribu kukuza thamani ya mchezaji. Nitakupa mfano. Mwanzoni au tuanze na Simba wenyewe. Ukirudi miaka ile Simba wanamuuza Mbwana Samatta, si ndio, kwenda TP Mazembe Ngleba. Tunaweza kuona baada ya pale hakuna tena mchezaji aliyeuzwa akafikia level zile. Wewe mwenyewe shahidi. Maana Samatta alikuja kuwa mkubwa akiwa mfungaji bora Afrika, si ndio? Tunaona kabisa anaenda Aston Villa, tunamuona yule mchezaji anatoka saizi yuko Ufaransa, si ndio? Ameenda si Ubelgiji, umeelewa? Ukitoka hapo, baada ya hapo timu ya Simba hamna mtu tena nyuma anaonekana kufikia hatua zile zile. Utakuja hapa kati kulikuwa na kina Sakho hapa wameondoka, si unakumbuka?
Huo ni mchezaji wa kocha mmoja tu Robertinho, alikuwa anampenda sana, alimtwaga Chama bwana akaingiza Sakho, si ndio huyo
Na ameimbwa sana hapa, ameimbwa sana, ni kijana mdogo. Sakho aliondoka, alikuwa mchezaji mkubwa sana. Akaja Banda, naye ni kijana mdogo pia, hatusikii mwendelezo. Miquissone alienda, unakumbuka? Miquissone alienda, akaja akarudi. Tukija tuingia kwa Chama,
mchezaji ambaye waliuza Simba?
waliuza Simba. Tukija tukiangalia Chama, Chama aliondoka. Bahati nzuri wakati Chama anaondoka Simba, na ndo muda huo huo Kisinda anaondoka kutoka Yanga. Kwa hiyo walienda wachezaji wawili, Simba alipeleka mchezaji na Yanga alipeleka mchezaji. Lakini ukiweka kwenye mzani inaonekana alifanya vizuri sana Tuisila Kisinda akabaki kule, lakini Chama kuchukua muda tukaona alirudi Simba, baadaye Chama kaenda Yanga, na hata huko
Kwa ni Berkane
Berkane alipotoka pale tumeona akacheza Simba kidogo, Chama huyo kaenda Yanga akadumu msimu mmoja basi. Lakini pia ukiangalia hata wachezaji ambao wenyewe tu wa ndani, ukimzungumzia mtu kama Chama msimu mmoja, si ndio? Lakini Jonas Mkude msimu miwili, kakaa misimu miwili, baada hapo kaondoka, hawadumu sana pale. Hasa ukizungumzia upande wa pili, na wao wanao historia yao kwa mchezaji kama Msuva, na ndo hapo kelele zinapoanzia kwamba Yanga huwa hawataki kumwachia mchezaji, Yanga huwa hawataki kumwachia mchezaji. Ukimwangalia Msuva ndo mchezaji alikuwa ameanza kuonyesha kwa hii miaka ambayo tunazungumza sisi hii hapa, ndo mchezaji ambaye wa Yanga aliuzwa na tumeona mwendelezo wake na kaja akawa msaada mkubwa huko anakwenda hata kwa timu ya taifa, sio wenyewe mashahidi, si umeelewa? Ukitoka hapo utamuongelea sana sana Faisali. Japokuwa kuondoka kwake Yanga Faisali kulikuwa kidogo, na wewe mwenyewe kama unavyosema, vuta nikuvute zilikuwa nyingi, mwisho wa siku akaenda wapi? Akaenda Azam. Lakini wote tunaona Fei akiwa kule kule Azam anakuwa top kwenye assist, si tumeelewa? Bado anawasha moto ule ule
Stephane Aziz Ki kwenye ufungaji.
na mpaka sasa unaona wewe mwenyewe tu kuzungumza kwamba Stephane Aziz Ki yuko Yanga, lakini huyo huyo aliyekuwa naye timu moja Faisal ametokea wapi? Yanga. Yaani wachezaji wawili ambao wote asili yao ni kutokea Yanga wanashindana katika, kuna kitu tunajifunza. Wamekuwa ni kweli wana ugumu kwenye kuachia wachezaji, lakini haimaanishi kwamba hawataki mafanikio. No. Mimi nachoamini kuna ile quality pia wanaitaka. Yaani of course, kwa mfano Wewe unamwacha Faisal, si ndio? Katika mazingira yapi? Anaenda wapi? Si umeelewa? Yaani lazima tuwe na kuwafikiria wachezaji katika engo nyingine kwamba sio tu mimi namuuza, lakini namuuza anaenda wapi ili kesho afikie wapi. Hilo la kwanza. Lazima uangalie mchezaji nako mpeleka ni njia ya mafanikio, hilo la kwanza. Lakini la pili pia unajiuliza, huyu mchezaji namuuza kwa thamani ipi? Wewe unamuuza Faisal, lazima umuuze katika bei ambayo ukienda sokoni utapata mchezaji mzuri. Lakini sio tu kwamba mchezaji akisema kwa sababu kwa vizuri aondoke. Timu nyingi zinashindwa kulifanya hilo kwa sababu kwanza kumbakisha mchezaji ambaye tayari anazungumzwa sokoni wengi hawawezi, inabidi uweke pesa nyingi, si umenielewa? Kwa mimi nawasifu hilo na wala halijaishia hapo. Hata huyu Stephane Aziz Ki tunayemzungumza hakutakiwa kuondoka msimu huu. Msimu wa nyuma ule ambao amekuwa, sijui unakumbuka, amekuwa MVP pale ndo sokoni hata Mamelodi anahusishwa, si unakumbuka? Na akaja kasaini Yanga. Mimi siamini kama kuna kitu na
Kuna moja ya interview alifanya na waandishi wa habari kutoka pre-season Afrika Kusini kipindi kile kutoka kucheza na Augsburg, akaulizwa akasema mimi nipo Young Africans mpaka itapofikia malengo yake kimataifa.
sasa tunachokosea sisi washabiki wapenzi wa mpira, tunajiona sisi tuna huruma sana kuliko mchezaji mwenyewe. Kama mchezaji anaziacha ofa za kwenda nje, anaendelea kubaki timu husika, sitaki kuamini kama anabakishwa pale kwa kulazimishwa, isipokuwa na wachezaji wote watu tunaowaona, kitu cha kwanza ambacho waga wanaomba ni kuhakikishiwa maslahi mazuri, kwamba okay, unataka kunibakisha kwa maslahi yapi? Kwa yale maslahi yakifikiwa katika asilimia angalau 95, mchezaji anaona sina haja ya kuondoka, kwa sababu mpaka hao wanaonitaka wananitaka ni kwa sababu wameniona wapi? Hapa. Maanake hapa nilipo sio pabaya. Si umeelewa? Kwa hiyo hili ndio watu wengine wanatafsiri kwamba anang'ang'ania wachezaji, hawataki kuacha. Yaani unapotaka kutengeneza timu yenye mafanikio, sheria ni mbili tu. Kwanza, wachezaji wazuri waendelee kubaki, pili, wachezaji wazuri waje. Umeelewa? Kwa hiyo sasa usipokuwa umng'ang'anii mchezaji, kama mchezaji umng'ang'anii, na hii sio Tanzania. Tumeona wanavyoondoka kina Mbappe, mvutano ni mkubwa. Haujaona PSG. Hii ni nature ya mpira kidunia. Kuondoka kwa Mbappe kuna mgogoro, unaona kabisa mchezaji, yani vile sasa ndio inafikaga hatua mchezaji, au Eden Hazard, unakumbuka Eden Hazard anavolia kwenda Madrid pale, uweze ukasema Chelsea wanamng'ang'ania, sio? No, wanajibu kuangalia mchezaji mzuri kwetu. Lakini nikuhakikishie kitu, kuna point ikifika mchezaji akisema hapa sikai, hawezi kukaa. Hamna timu hapa inaweza kumng'ang'ania mchezaji duniani, sio Tanzania, duniani hamna timu ambayo inaweza kumng'ang'ania mchezaji endapo mchezaji anasema nataka nifanyaje, niondoke. Kinachotokea ukiona mchezaji anataka kuondoka, wao wanachokifanya wanakaa naye, wakikaa naye maslahi yakiongezeka, mchezaji anaamua kubaki. Ule mpira wa kizamani eti kwamba mchezaji anatakiwa auzwe alafu simuuzi, nitakupa historia yake kwa nini huo mchezo ulianza. Huo mchezo ulianza baada ya zamani. Unaweza kuwa na mchezaji mkubwa mzuri, imetokea hiyo Tanzania. Huyu mchezaji anakuja anakufuata wewe sasa kiongozi wa timu na uongozi, bwana nimepata timu mimi, iko wapi? Anakwambia labda ipo Serbia, iko wapi? Kweli yeye na nyinyi mnaamini mchezaji anaenda Serbia, mnampa kizote, anaondoka. Wiki ijayo anatangazwa timu pinzani. Kama umetoka Simba anatangazwa Yanga. Hivi vitu watu wamefanyiwa kwenye mpira wa Tanzania, nakwambia. Watu wamefanyiwa. Sasa hizo ndo zikaja mtu yani mpaka akuuze, lazima kuna vitu aangalie. Anaenda kweli kule? Juzi itakutokea kwa Kibu, si unakumbuka msimu mmoja tu nyuma hapa. Kibu aligoma kurudi kambini, ikaonekana na mazungumzo huko sijui Marekani na hisi ilikuwa vile kitu kama hicho. Lakini tayari pale timu ya Kibu ikahisi mbona kama kuna mchezo hapa unatakiwa uchezeke, si umeelewa? Kwa muda mwingine hiyo kung'ang'ania wachezaji ni kwa sababu hiyo. Yaani mtu mpaka ajilizishe. Kweli huyu anaenda kule, lakini anaenda kule kwa maslahi gani? Wewe mwenyewe tumeona muda si mrefu kwamba mchezaji anaenda nchi, makato makubwa ya kodi, kujitengenezea jina lake mpaka aje kuwa yeye. Na wachezaji hofu anayo, anaona mimi kweli naenda kule, lakini napokwenda kuna ufalme. Sawa, Tanzania hapa washanipenda, wameona uwezo wangu. Je, kule ninapokwenda ni rahisi kuonyesha ufalme wangu au nitaenda nitashindwa nitarudi? Hiyo nayo ni hofu ya mchezaji. Kwa mchezaji huwa ana amani pia akiendelea kuwepo sehemu ambayo anaaminiwa. Cha msingi wachezaji wote unaoona wanachotaka ni nini? Ni maslahi. Hata ukiangalia hii ya Mayele, mchezaji mkubwa anatokea hapo hapo Yanga, si ndio? Tukiangalia mtu anatoka Yanga, hata yuko akili za kawaida, anatoka Yanga anaenda wapi? Anaenda Pyramid. Ukiangalia Pyramid ni timu kubwa, wote tunaona. Kwa hiyo mimi nitamuuza mchezaji kwa mambo mawili. Pyramid watanipa hela nzuri, Si ndio? Hela ambayo na mimi nikiingia sokoni nitapata mchezaji mzuri, si ndio? Lakini pia nina uhakika kwa Pyramid huyu mchezaji ni rahisi kufikia malengo yake. Tayari tumeona mchezaji mafanikio aliyofikia kule kuyapata Yanga alikuwa shafika hatua ni madogo. Na nikuhakikishie Yanga wakuwa hawana uwezo wa kumkataza eti kwamba Mayele lazima hatukuuzi. No, no, no. Ofa ilikuja nzuri. Kama unafuatilia hata issue ya Mzize, Yanga alitangaza ofa yake. Ofa ilikuwa wazi kwamba anamuuza mchezaji kwa kiasi hichi. Kwa nini? Kwa sababu anaamini mchezaji wangu thamani yake ndio hii bilioni 2. Sasa tunachoshindwa kuwasifu ni kwamba wanajaribu kuinua thamani ya wazawa. Ateba kauza zaidi ya milioni 700. Sasa wewe nikuulize, ukiweka Ateba sokoni na Mzize wanakupa kitu kimoja? Lakini angalia bei ambayo ameuza. Sasa kama Ateba anakaribia aondoke na bilioni kasoro kidogo. Sasa kwa nini Mzize ambaye ameonyesha timu ya taifa, ameonyesha kwenye klabu, kwa nini asizungumzie bilioni 2? Na kung'ang'ania tungeona wote kama timu ingefika bilioni 2 afu Yanga akasema aondoke. Lakini pia Mzize mwenyewe hata ukimwangalia ana furaha ya kubaki, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi na wewe tuvijua amemwahidi. Kwa nini tunazibeza timu zetu? Timu zetu tunaona ligi yetu ligi bora, si ndio? Timu zetu zinashiriki klabu bingwa, si ndio? Hasa kwa nini tunasema mchezaji huyu asiende? Yani tuseme asiende hizo klabu bingwa kupitia timu ya nyumbani, akacheza kule ataonekana kule. Au kina Mayele tunawazungumza hapa sasa hivi wasingeonekana na Pyramid bila kucheza kwenye timu zetu, si umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini watu wengi bado hawaamini kama tumekuwa. Hawaamini kama tumekuwa, lakini nikwambie tu kwamba sio kweli kwamba Yanga wanang'ang'ania mchezaji, ila mimi nachoamini kuna vitu wanaangalia, anaenda timu gani, timu anayoenda ndo anapotea. Ndio maana wachezaji wao wengi wakienda kurudi inakuwa kidogo changamoto. Wanaenda timu sahihi, lakini wanaenda kwa maslahi sahihi, maslahi ya timu.
Wanaenda kufanya vitu kweli kwenye hizo vilabu.
Na si wote tumeona wanaenda tena miaka minne ya karibuni tunaona kabisa. Si tumeongea hapa Stephane Aziz Ki ana muda gani tangu aondoke? Mchezaji ana muda mfupi tu, lakini tayari ashakuwa man of the match, ashakuwa na assist zake kuanzia pre-season, kuanzia baadhi ya makombe ya awali. Mchezaji huyu ashaenda kucheza klabu bingwa, ndo mchezaji ambaye kwa Simba na Yanga ndo huyo, ukiachana na mwalimu ambaye kutoka Simba wala Yanga. Anaonekana Stephane Aziz Ki ni mwakilishi kutokea Yanga, ameenda kucheza michuano mikubwa. Ule ndo ukubwa tunaongelea kwenye timu kubwa. Kwa hiyo falsafa ya watu kuang'ang'ania wachezaji imekaa tu kisiasa, haipo kimpira. Watu hawatamani kukutana na wachezaji fulani. Kuna level inafika mchezaji akishakuwa hatari, basi upande wa pili unaomba tu aondoke wabaki salama. Iko hivyo.
Sasa mimi nikushukuru sana Bwana Mtila sana kwa time yako.
Shukrani pia kaka.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.